Fainali ya mechi kati ya timu la Kabimba Sport pamoja na Football Club Mulumba imeendeshwa hii siku 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2023 kunako kiwanja cha soka Tata Lunda Pakatongo. Kisha mechi hiyo iliyowafanya mabingwa wa timu la Kabimba Sport kuibuka ushindi kwa goli 1-0 dhidi ya wakereketwa wa timu la FC Mulumba.
Naam kabisa, mambo yamekuwa swadakta kabisa. Hatari kwenye lango. Bao la kwanza, bao la kwanza. Timu ya Mulumba inapiga bao la kwanza. Timu ya Mulumba inapiga bao ya kwanza hiyo kabisa. Ilikuwa hatari kubwa kabisa kwenye lango.
Bao la kwanza la timu ya Kabimba FC, Kabimba Sports ndani ya dakika 9,
Mulumba imepigwa kabisa bao ya kwanza hii katika dakika hizi kabisa za asubuhi asubuhi.
ndani ya dakika 6, dakika 9 ndani ya uwanja wa Tatalo unasubiri tuone. Tayari golikipa kafanya mazambi na mchezaji wake. Golikipa amepeana pasi na imekwenda vibaya, na tayari timu ya
Nadhani kabisa ni bahati mbaya sana kwa timu ya Mulumba ambapo imepigwa bao la kwanza kwenye dakika hizi 9. Je, tutasubiri watagomboa?
Mwanzilishi wa tournament Amani na Umoja ambaye ni mwananchi Blaise Dunia na Buvira ataja kurizika na matokeo ya kombe hiyo, huko akionyesha malengo yao kuwa yenye kutaka kupromoti na kuinua talenti za vijana kwenye soka.
Kama tuliorganiser hii tournoi ni juu ya kuangalia namna gani tunaweza kuencadrer jeunesse yetu, aussi kuangalia namna gani tunaweza kurelever matalents, parce qu'on a compris kama kuma village piko matalents zenye ziko na kufa bure. Alors parmi objectif yetu ilikuwa ni kuangalia namna gani tunaweza kutafuta ile matalents pour que kwa wakati yetu tunaweza kuwapropulser, kuwaencadrer ku niveau ya ma équipe locale za Uvira, vile vile pia kuwatafutia ma équipe za mzuri za Bukavu, za Goma, pourquoi pas za Kinshasa na Lubumbashi.
Kwa madai yake Mauno Msafiri Mbala, mchezaji na captain wa timu bingwa huyo, ataja ya kwamba mechi ilikuwa yenye fair play na ukimya, akiwaomba wenzie kuyaelewa matokeo.
Enda kuwapa kwanza pole, kawa kijua ndio mpira. Hata mimi ningelikuwa nimepoteza ningekubali matokeo imefika. Nimependa timu tumecheza nayo, tumecheza uhasama ukuwa ndani, tumecheza ustaarabu ulikuwa ndani. Na ilikuwa ile mchezo mimi nilikuwa naikania kwa sana, kwa sababu tumekwisha kutanana mara tatu kwenye fainali, amenyang'anya mara pili 2006, 2011, sasa na 2023 nikasema sitakubali, inabidi na mimi nichukue ya 2023. Na shukuru organisation yake ilikuwa mzuri, tulianza vizuri, agano zake zote aliaidia amezitimiza, na Mungu aende kumjalia malengo yake aende kufika mwisho. Asante.
Kwake naoza wa FC Mulumba ya Makobola ambaye ni Ombeni Kalunga Iniesta, huyo ataja kuyapokea matokeo hayo kwani hakuna goli bila sababu.
Hakika nimeshukuru kwa sababu ndo matokeo, hakuna goli bila sababu. Nimeshukuru kwa sababu mchezo ulikuwa mzuri, nimeonyesha mchezo mzuri, ingawa nilikosa tule bahati, lakini nimeshukuru kwa sababu lazima kungetokea mshindi mmoja tu. Hakika nimeshukuru, nimesema asante kwa honorable wetu, asiachie hapo kwa sababu ile inakwenda kulamsha talent ama tala kwa vijana wetu, na tumekwenda kushuhudia tala zinalala ndani ya vijana. Asinyamazie pale tu na azidishe mpaka wengine mitaani, afanyishe matunua kama gisa alivyoonyesha kwa siku ya leo.